Hoja man hota mas vada dante push da dante adadam purush dede sas adadam fush pasaka idananta hush me umeninyaka natumaini.
E bwana, Snita hapa anachokuambia ni kwamba kesho ni Pasaka na hii hapa ni show moja kali ya wakongwe.
Yes.
Tushakutana, Wandewa wako wawili tu.
Oja. Yes.
Kuelekea Pasaka kuna stori watu wengi hawazijui, hawazielewi yani hata kidogo.
Nyingi sana. Yes.
Sasa leo kupitia Komba TV Wandewa tushakutana, tuongee na vijana wetu, tuseme na vijana wetu, tuwape madini vijana wajui mpaka sasa hivi.
Ndio. Tuwape madini. Yeah.
Kuelekea Pasaka sisi tuko tunafanyeje?
Cha kwanza kuna namna ni kesho kama ni Jumapili vile, afu kama sio Pasaka vile.
Jumapili. Ujue Snita hapo, tuko kwenye bato watu wawili.
Yes.
Wewe unaiwakilisha Mwanza lakini pia wewe umezaliwa Dar.
Yes.
Mimi nimezaliwa Mbinga.
Yes.
Kwa hiyo tutapata experience za kijijini na mjini.
Na za town.
Au na wewe ni bushi?
Bush huwa tunaenda, kuna time zile unaenda zile
Kutembelea likizo na nini.
kuna time ile mara moja kwa mwaka nini, baada ya miaka miwili, baada ya miaka 10 unapigiwa unaambiwa kuna bibi yako kafa huko, kadondoka huko.
Kuna bibi kadondoka bwana, kavuta.
Unatia maguu.
Sasa sisi kijijini, umeona kama mimi niko town lakini kwa mwaka inabidi niende mara mbili kijijini.
Yes. Yes.
Si niko Dar? Mimi nakaa Dar, lazima niende kule kwa mwaka mara hizi, lazima niende nikasalimie.
Mara mbili.
Kwa hiyo mimi kijijini naweza nikasema kama bado nipo, kwa misingi ya kijijini bado niko nayo. Si mnaona wewe mwenyewe unaona?
Unayo. Mwenyewe naona.
Unaona. Mambo mengine sio lazima tuzungumze.
Ndo maana kuna time unasema unataka kwenda bichi, mimi nabaki na kushangaa vipi?
Bichi. Kaka hii kitambo bwana, hii kitambo hiyo. Hiyo kitambo sijataka kwenda bichi mimi muda mrefu. Bwana, Pasaka kama hivi na sikukuu kuelekea sikukuu tusizungumzie sasa hivi. Kipindi kwa sababu inabidi tuongee na vijana.
Yes.
Zamani hiyo kipindi chetu. Siku masaa kadhaa yaliyobaki kuelekea sikukuu, iza Christmas, mwaka mpya ama Pasaka. Moto ulikuwaje mjini? Ukishanijibu mimi nitakwambia kijijini.
Unajua kuna namna, cha kwanza si unaona leo kwenda kesho Pasaka. Yaani leo hapa ama saa aliyopo kuitafuta saa 6 ilibidi kuwa kuna heka heka kibao.
Vurugu nyingi.
Vurugu kibao, huyu kapita huku, huyu kaingia chocho hili, huyu kaingia huku. Kwa hiyo kuna namna tulikuwa tunatengeneza mazingira kuamkia kesho siku ya Pasaka.
Yaani michongo inasetiwa leo.
Inasetiwa. Sababu hapa before kufika saa 6 kuna heka heka zile za baruti za nini, umeelewa? Kuchangamsha. Afu na kuna hamna kanisa leo kwa naongoza kupokea vijana wengi siku kama leo, kama kanisa la Roma.
Sasa sio wote marastamani wote lazima tuende tukasali pale.
Roma hiyo kanisa lilikuwa linaongoza bwana, sio muongo.
Kopoko linapokea vijana wengi siku kama ya leo.
Wengi sana siku kama leo. Umeelewa? Kwa hapa katikati unaota hivi, hii kipindi unaota kuna hivi vitu vya kutengenezea nini? Baruti si nini kuhusu kuelekea mikesha. Kuna namna vilikuwa vinapanda samani. Sasa hivi wakati mwingine hata viberiti nini vilikuwa vinapanda samani.
Ina maana kama kuna maandalizi ya baruti si lazima utumie viberiti ni mafashifashi na nini.
Viberiti zile njiti zile unatoa
Kwa hiyo zile leo kama nilikuwa ni shilingi, kwa kipindi kile ilikuwa ni shilingi 50 kiberiti, kwa hiyo kinaweza kikapanda mpaka shilingi 100.
50. Mpaka shilingi 100. Alafu ukienda madukani kina bei mkubwa, kuna walikuwa wanalalamika, kuna namna wana vipi wakienda dukani viberiti vimeisha. Vimeisha vipi?
Watoto washanunua.
Watoto unashangaa mbona hata kijana wako kaja kuchukua viberiti 20 hapa. Abaki aishe ya usiku.
Kumbe anaseti mazingira yake ya usiku.
Umeona? Alafu kingine palikuwa kuna matairi ya magari haya, kuna yale matairi yameharibika. Kwa unakuta tulichokuwa tunafanya tunaenda kama garage. Garage kuna matairi huwa wanaweka nje yale. Umeelewa? Kwa ajili ya kutangazia, yani unajua mtu anapokuwa na biashara yake kuna kitu lazima akiweke ambacho kinaionyesha hii biashara hapa kunafanyika nini.
Anakusanya.
Kwa hiyo yale matairi huwa wanayaacha pale. Kwa hiyo matairi sisi tulikuwa tunapita nayo, tunasubiria usiku. Hata wakati mwingine lodi kama vile Tabata reli pale njia panda pale. Umeelewa? Magari yanatoka Buguruni, sio yanaenda Ubungo, yanatoka Ubungo anakuja hivi anakuja Tabata.
Ubungo, Segerea.
Kwa pale sisi tulikuwa tunaweka zile tairi afu tunapiga mafuta, unapiga moto. Hiyo saa 6.
Usiku saa 6 sasa hiyo.
Kwa pale gari zenyewe hazipiti.
Miaka ile, lakini tunazungumzia miaka ile.
Kitambo, achana na watoto wa juzi. Umeelewa? Kwa pale napiga moto hatari. Ilikuwa nafikia hatua fender zinakuja yani.
Defender hizo.
Defender zikija hapo tu umeingia chaka hili, umeingia chaka hili.
Watoto mnakaa makundi makundi tu.
Makundi umeelewa? Hapo palikuwa kuna ikaeka kibao. Kati ya tukio ambalo siwezi kusahau ilikuwa Ilikuwa si mwaka mpya ile.
Mike isogeze kidogo.
Umeelewa? Ilikuwa kama kitu kama hivyo mwaka mpya kama sikosei. Kwenye mkesha hiyo ngoma 7 saa 7 usiku. Tumeshatoka nini?
Hii ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Kigamboni. Kigamboni Kibada kwa chini hivi kuna chimbo moja hivi tushatoka night. Umenisoma? Sasa ile tunarudi usiku. Kuna ndinga ikawa inakuja mdogo mdogo, si tumechoma barabarani, kwa hiyo gari hazipiti. Pale Kibada kuna center pale. Kwa hiyo sisi tumechoma matairi. Kwa hiyo gari zikawa kibao. Baadaye kuna ndinga ikaja kimya kimya, tuizuia njia.
Ni kama mlizuia njia hivi.
Kwa hiyo kuna ndinga ikawa inakuja kimya kimya, inakuja taratibu.
Ado ado ile.
Haijawasha taa. Ah, kumbe ni wazee wa kazi kuna deki. Ghafla tunashangaa gari taa zimewashwa, wajuba wanatua.
Mkasomwa.
Mzee.
Baba wameshika mitutu hapa.
Kila mtu alipita chocho lake.
Sasa.
Sasa katika kukimbia, mimi nikakimbia na mwamba mmoja ni mrefu. Kuna mwamba mmoja tunapiga naye kikapu huko pia. Huyo mwamba ni mrefu, Hashim Sabiti. Kwa hiyo ile night, umeelewa? Walikata umeme TANESCO, umenisoma? Kwa hiyo unakimbia uoni mbele kuko vipi, giza lile. Sasa kwa mimi nafanya na hesabu zile tambo zake anapokimbia. Kuna sehemu nilikimbia, kumbe hesabu zangu zimeenda ndivyo sivyo.
Nyiwe yani
Nilisikia mguu yani
unaenda chini yani.
unaenda chini, nilihisi hapa kumekatika mzee.
Ha wewe.
Kwa mara ya kwanza ushawahi kukimbia na mikono na mguu mmoja?
Miaka ile hiyo.
Nilitumia vitu vitatu kukimbia.
Yaani mikono na mguu mmoja.
Na mguu mmoja ndio nilitumia.
Ah bwana unadanganya. Kama vipi hii show ife hapa hapa. Sasa unakimbiaje mkono na mguu mmoja bwana?
Mimi nakwambia mzee, mimi sasa mguu hapo ulikuwa ufanyi kazi.
Bwana Maunga maliza show kama vipi?
Kaa kwanza, kaa tu hapo madini. Mimi nakwambia vijana sasa hivi hawawezi kuelewa vitu kama hivyo.
Sasa mtu unakimbiaje mkono na mguu mmoja?
Kwa mzee, nilisikia mguu umekatika mzee.
Unajua vijana wanaweza wasituelewe hapa unajua.
Timing. Ah, toto unajua.
Alafu sisi ndo malejendi.
Umeelewa? Kwa hiyo palikuwa kuna matukio kama hayo, matukio yalikuwa ni mengi sana. Kimbizwa sana na polisi. Umeelewa? Eka eka zilikuwa kibao. Alafu kitu kingine kuelekea sikukuu kama hivi. Mwezi. Umenisoma? Mwezi yani kuelekea sikukuu. Cha kwanza unaona zile shule hela unazopewa shule zile. Si ukipewa labda buku au umepewa jelo, hapo unakula 200. Upo lazima ushiriki.
Zingine una meki.
Unaweka hapo. Umenisoma? Kwa hiyo unapokuwa unaziweka zile pesa, mwisho wa siku unaenda unanunua viwalo vingine nje na home. Kuna vile viwalo unanunuliwa home.
Yeah.
Umeelewa? Kuna vile viwalo unaenda kununua mwenyewe vya kwako, vya mtoko.
Vya kwako wewe mwenyewe, vya mtoko.
Alafu kuna pesa nyingine unaweka kwa ajili ya kula ruti. Sisi tulichokuwa tunafanya, sisi tulikuwa tunatembea, tunahakikisha mpaka klabu zote zimefungwa.
Nyinyi ndio mnarudi hapa.
Ndio tunarudi.
One day mna.
Enzi hizo Da Live, Da Live kweli, achana sasa hivi Da Live imebaki gofu mdogo.
Sasa Sinita, mimi nikupe experience yangu fupi tu maisha ya kijijini. Alafu baadaye utaniambia ipi ni kali zaidi. Unajua sisi kwetu kule ndichi ndichi kuelekea sikukuu. Sawa? Sisi tunakuwaga hatuna mambo mengi sana. Kwa sababu sisi kule ni mawili. Sikukuu tule ubwabwa, yani ubwabwa ambao umepikwa na maji na mafuta na chai ya rangi. Ushansoma? Kwa hiyo ni ubwabwa na chai ya rangi. Kwa hiyo kuelekea sikukuu, siku kama za kesho, sawa? Si leo labda ni Jumamosi, sikukuu si ni kesho. Basi leo wazazi ambao wanaimiliki familia, cha kwanza wanatakiwa wazingatie mambo mawili. Washanunua nyama ya ng'ombe kilo 1, eza kuku amechinjwa, ameandaliwa huku atachinjwa kesho, na ubwabwa kilo 1 au kilo 2. Kwa ukishakuwa na uhakika kwenu bwana mzee karudi na ubwabwa kilo 1, hapo uhakika una uwezo wa kuingia mtaani ukazungumza, bwana sisi kwetu kesho kita happen, kwa sababu sisi kwetu ushamba watoto wengi wa vijijini ni ubwabwa, au vipi?
Shangwe.
Kwa wakiwa na uhakika kwamba ubwabwa kesho unapikwa, ni ubwabwa tu wa maji huo huo, ni kwao ni fresh, kila kitu kiko fresh. Zeni vitu vingine ambavyo ni kwetu ilikuwa ni kama mtoko. Unajua si mambo ya kijijini, ni kuingia kwenye mabanda ya video unajua. Mimi nakumbuka miaka ile mtaani kwetu kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mbavu Mbili, alikuwa na chogo fulani hivi, alafu anatuonyesha zile video za misukosuko zile.
Ah, nazikumbuka vizuri.
Basi anakuonyesha kwa movie moja, moja shilingi 200. Kwa sasa unachokifanya unapambana siku kabla ya sikukuu uwe na uhakika hata jelo, sawa? Ukiwa na jelo itapigwa pale labda misukosuko part 3A, unalipia 200 kisha nje.
Unakaa nje misukosuko part 3B 200 nyingine tena. Kwa hiyo unakuwa na uhakika mtoko wako ushakamilika. Kwa sababu gani? Unaweka akiba ya Jumatatu mkiingia skuli, lazima na wewe uwe na sini ya kuelezea bwana. Jana mimi nilikuwa kwenye sehemu fulani ya cheki movie, nimeona hichi na hichi na hichi. Lakini nimependa kitu kimoja. Sasa hivi unajua kule kwetu kumeshaendelea sasa hivi. Kuna jamaa mmoja yuko pale town, Mbinga pale mjini. Au ni Mbinga Movie Point. Wale washikaji sasa hivi wamerahisisha mambo, yamekuwa poa sana. Kwa hiyo watoto wengi sana wa kijijini wanaingia town wanaenda kubani movie zao. Sasa hivi at least watu wana simu na nini.
Simu
Kwa hiyo huyo Mbinga Movie Point amewarahisishia at least kuna mazingira fulani mazuri ya kwenda kubani movie. Sasa niwaibie tu mchongo basi vijana sasa hivi kidogo. Niwape kidogo.
Wape detail.
Sasa unaweza ukaingia pale mjini Mbinga au ukaingia Instagram ukatafuta Mbinga Movie Point, ukawa mjanja, usikae kile bana. Tustuke na sisi wa vijijini tuwe kama mjini.
Unasikia pale na mabadiliko. Unajua kuna siku ukitoka Mbinga ukija town hakuna mtu akudanganya bwana.
Hakudanganyi kwa sababu unakuwa ushaona kule. Sasa hivi tustuke bwana.
Simple.
Tustuke. Unajua
Dondoka pale Mbinga Movie Point.
Mbinga ngoja tuhitaji kwa pamoja. Mbinga Movie Point. Kwa ajili ya Chimbo kubwa kwa ajili ya kufanyeje?
Chimbo. Ya kuchukua vitu fulani, movie nini, ma series nini, umeona?
yale Ma series ya unyama.
Afu siku hizi kuna ma series hatari mzee, hatari. Wakorea wanafanya balaa, wazungu
Ongea na vijana wako, ongea na vijana wako.
Oa. Vijana wa Mbinga pale msiniangushe. Fanyeni kweli pale, nendeni pale mkachukue mavitu, unaenda na simu yako nini anakubania.
Unaweka mambo pale.
unaweka Mambo, wewe ni wewe tu, ukitaka series, ukitaka movie Chap kwa haraka pale.
pale. Sasa vijana sasa wanakuwa wapi?
Vijana nao
Yaani foleni zimepungua sana kwenda madukani kununua viberiti kwa ajili ya kuandaa fash fash cash cash na sikukuu na nini.
Kuna namna unaweza ukawalaumu vijana afu, lakini pia kuna namna unaweza ukawatetea, sababu kuna mfumo kama nao umebadilika, umeelewa? Na sababu ya mfumo kubadilika, si kile kipindi tunafanya hizo heka heka, kuna time baada ya miaka kwenda kubadilika, walianza kuibuka pia na wauni. Yaani ile sikukuu wakawa wanaitumia vibaya
kwa mambo yao yani.
Umeingia hivi chimbo, umenisoma, umepigwa kabali, si unajua zile. Kwa kuna namna serikali nao wakaona piga piga makali hizo pungua, lakini pia kuna namna tu wamebweteka pia vijana.
Na ndo
Unajua vijana wengi sasa hivi hizi smartphone bwana nazo na namna zinawafanya wanakuwa kwa kizembe.
Sasa vijana sasa hivi wana la kujifunza kwetu sisi maregent kwamba wajaribu kurudisha zile tamaduni waga tuna miss sometimes kwa
vingi sana Kwa mfano kama hapa mimi kuna time nikikaa hivi nakumbuka kubambia.
Kubambia ile kambambia bambia.
Wewe unaenda kubambia Imepigwa pale midundo nini klabu, hamna kitu kiwa kinauma. Uende klabu afu utoke hujabambia, si utaambia nini wauni?
Sasa utakuwa na story gani kesho shuleni?
Una story ya kupiga kwa lazima ubambie nini nini.
Sasa hivi hamna.
Vijana hakuna.
Sasa hivi vijana wanakesha kwenye game.
Vijana wanatuangusha. Vijana wanatuangusha sana. Sasa unakuta Maunga.
Maunga.
Kwa mfano kama Maunga pale. Ukikaa hajui chochote kuhusu sikukuu inakuja Hajui bei ya kiberiti.
Ukimuuliza bei ya kiberiti hajui. Sisi zamani tulikuwa tuna meki kwa ajili ya fashi fashi.
kununua viberiti. Unaweka hela zile nini, ununue viberiti kwa ajili ya mabaruti nini. Sasa hivi baruti zenyewe hakuna. Leo utaona kama kuna baruti utaziona. Mwaka mpya sijuzi hapa tu miezi kadhaa iliyopita.
Hapana.
Umeona mwaka mpya kuna heka heka gani?
Sasa ile miaka mpya ya kule kwetu tulikuwa tunaviziana ule usiku kwa sababu siku ile mapoli poli nyingi sana. Tunakusanyana vijana kadhaa hivi tunakaa sehemu moja. Ikipigwa tu ile saa 6 kamili usiku basi tunaanza tunagonga mabati na nini. Hizi baruti zilikuwa hazijafika hizi. Basi tunazunguka mtaa kwa mtaa.
Baruti ilikuwa bado.
Kama umelala tunakuamsha. Basi pale tulikuwa tunadili na zile appointment zetu, si enzi hizo watoto sana wa kienyeji tunawalia na chumvi, na chumvi. Kwa basi unampitia, yaani mnakubaliana bwana leo kwenye mkesha tuonana sehemu fulani. Kwa watu wakiwa wanazunguka kwenye mkesha, wewe uko na
Vijana hawaelewi, vijana sasa hivi wanakaa kinzwanzwa.
Waambie bwana.
Ndio hivyo ndugu yangu, lakini kuna namna tutazidi kwa hapa madini.
Madini Cha mwisho unaambia nini vijana kwenye naambia nini?
Madini ni mengi sana. Vijana kuna namna wabadilike. Umeelewa? Wajiongeze, wachangamke, wasikaekae ki ndezi ndezi. Sasa unakuta kama kuna mtoto Ruge Deji yani naye naambia ishi kwenye msingi hip hop.
Sesa la boy, Sesa la boy.
Alafu kuna mwamba Diego Master, ukimshtua wa Diego.
Acheza game la nyoka ujue.
Diego anacheza game la nyoka bwana.
Anaburuza game la nyoka.
Game la nyoka Diego, twende fanya mambo.
Miaka yetu hamna ujue, miaka yetu hamna mambo.
Miaka yetu hakuna. Sasa wewe Diego wewe.
Jana wanatukosea nini sisi ma legend?
Wewe Diego ka download Dream League. Dream League nini?
Deal ya nini? Nunua kiberiti kwa ajili ya fashfash baadaye usiku.
Nunua kiberiti hiyo hela ya Dream League. Siku mabaruti anapiga triti.
Nacheza Dream League kweli?
Diego anatuangusha bwana. Mambo gani hayo?
So kweli bana.
Ndio.
Sema kesho si sikukuu.
Yeah.
Sasa mimi nataka niwape mchongo mmoja kwa wanangu wa Mbinga pale. Atumalizane tuondoke hivyo ujue.
Yeah, sebe.
Sasa waachane na yale mambo ya kukaa kizembe sasa hivi. Waingie pale Mbinga mjini wamcheki mwanetu mmoja kuitwa na kufahamika kama Mbinga Movie Point kwa ajili ya kupata nini?
Kupata movie kali na series nini, unyama nini za kivampire nini, si unajua zile.
Movie kali nini za unyama ni. At least kaa basi hata pale kwa
Kuna movie ile Sterling kakatwa kichwa kafa.
Kafa.
Nimesahau kidogo. Tunamalizia. Kuna movie moja bwana.
Maliza.
Tuko kwenye kibanda umiza bwana. Chimbo ile movie tunacheki. Katikati ya movie star kafa, alafu movie ikaisha.
Sasa kafa ikaisha.
Ilikuwa balaa hiyo siku, banda itaka kuvunjwa.
Kwa inakuwaje anakufa?
Ikabidi tuweke movie nyingine. Ikabidi tuweke movie nyingine, star anakufaje?
Anakufaje sasa?
Acha sasa.
Sasa wakati tunamaliza maliza, shukrani pia ziende kwa Aid of Production of Legend Show, the big man.
Legend. Yes, Diego Master.
Nani? Mimi naingilia huko, ingilia huko basi. Poa mwanangu.
Sasa haina kwele.
Hamna noma. Poa.
Mpe hai Maunga.
Maunga, tuonane lini tena kwenye Legend Show?
Tutawasiliana na Diego.
Tutasiana. Takucheki basi.
Poa poa.